Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 7, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Tunaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema jengo jipya DTC kubadili sura ya Kariakoo. Jengo jipya DTC kubadili sura Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wananchi waliokero maegesho ya maroli. Wananchi waliokero maegesho ya maroli. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema Israeli yaonya hali ya ukanda wa Gaza si shwari. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Nipashe, Lungu LATRA latua Kilimanjaro Express. Lungu la LATRA latua Kilimanjaro Express kwa kupandisha nauli holela, mabasi ya wanafunzi kufuata. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari inasema daktari aeleza udondoaji uvimbe bila upasuaji. Daktari aeleza uondoaji uvimbe bila upasuaji. Lakini kuna habari uthubutu wa Samia mabadiliko sheria uchaguzi wa Ikuna EU. Kumradhi, habari inasema uthubutu wa Samia mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa Ikuna EU. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inasema Biteko wataka wa Tanzania kuyalinda mapinduzi. Huyo ni Biteko ataka wa Tanzania kuyalinda mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaandika Stars kutesti mitambo leo Misri. Taifa Stars kutesti mitambo leo Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba yashusha kiungo mkabaji. Simba yashusha kiungo mkabaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 24. Na tukiachana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe linaanza na habari inayosema Biteko, serikali itaendelea kupeleka huduma bora kwa wananchi. Huyu ni Biteko asema serikali itaendelea kupeleka huduma bora kwa wananchi. Atoa wito kwa wananchi kuendelea kuyaenzi na kuyalinda na kuyaishi kwa dhamira ya dhati mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aweka jiwe la msingi ofisi ya uhamiaji na makazi ya askari wilaya ya Mkoani Kusini Pemba. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema Kihenzile akagua upanuzi wa bandari za Pangani, Kipumbwi na Mkaja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku Mchengerwa abainisha kuwa wanafunzi wanaomudu Kiingereza waongezeka. Huyu ni Mchengerwa aseme wanafunzi wanaomudu Kiingereza waongezeka. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema pwani ya viwanda yazidi kupamba moto, maono ya Rais Samia kutimia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari bado lakini kuna habari inayosema Majaliwa azindua kituo cha redio jamii wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Huyo ni Majaliwa azindua kituo cha redio jamii wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Benchikha afanya maamuzi na kumbakisha Luis. Benchikha afanya maamuzi na kumbakisha Luis Miquissone. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuna habari picha ikionyesha rais wa Yanga afika kwa balozi wa Tanzania nchini Ufaransa. Huyo ni Engineer Hersi Said akionekana yuko katika mitaa ya Ufaransa. Sasa afika kwa balozi wa Tanzania nchini Ufaransa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari na lenyewe kuna nini kwa asubuhi ya leo? Kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Samia awakosha viongozi wa nje. Samia awakosha viongozi wa nje. Ni kuhusu mjadala wa kitaifa maoni ya sheria ya uchaguzi. Wananchi wafurika bungeni Dodoma kutoa maoni. Lakini wapinzani wataka uchaguzi serikali za mitaa kuendelea kusimamiwa na wakurugenzi. Wapinzani wataka uchaguzi serikali za mitaa kuendelea kusimamiwa na wakurugenzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Biteko ataka mapinduzi ya Zanzibar yaenziwe yalindwe. Lakini CCM yakiri Dr. Mwinyi kavuka malengo ya ilani. CCM yakiri Dr. Mwinyi kavuka malengo ya ilani. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Huku ukurasa wa 14 kuna habari inayosema serikali kulinda haki ya kikatiba ya habari.
Serikali kulinda haki ya kikatiba ya habari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga APR kazi ipo. Hiyo ni leo ni Yanga dhidi ya APR, kazi ipo. Lakini kiungo Msenegali atua Simba. Kiungo Msenegali atua Simba. Taifa Stars yaikabili Misri. Taifa Stars yaikabili Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye burudani, Harmonize ampatano Mwijaku. Kwenye burudani Harmonize ampatano Mwijaku. Lakini kuna habari kimataifa nasema Klopp aiombea mabaya Misri AFCON. Huyo ni Klopp aiombea mabaya Misri AFCON 2023-2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Inaanza na habari inayosema Spika Tulia ahudhuria mkutano wa maspika Uganda. Lakini naibu waziri Kihenzile akagua upanuzi wa bandari ya Pangani. Majaliwa, kila Mtanzania ana haki ya kupata habari. Huyo ni Kassim Majaliwa asema kila Mtanzania ana haki ya kupata habari. Lakini Dr. Mpango apokea taarifa ya uandishi wa kitabu cha miaka 60 ya ofisi ya makamu wa rais. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuangazia kurasa za nyuma za michezo, kuna habari inayosema Babacar Sarr asaini Msimbazi. Babacar Sarr asaini Msimbazi. Lakini kimataifa, Masho awindwa na Waturuki, huku Spurs kumwezesha Spence. Lakini Arsenal wamtaka Tomori. Hao ni Arsenal wamtaka Tomori. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema wanafunzi wanaomudu Kiingereza waongezeka. Lakini Rais Samia aifungua pwani kwa viwanda. Rais Samia aifungua pwani kwa viwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Majaliwa Nape wazindua kituo cha redio jamii wilayani Ruangwa. Zitto apendekeza vyama vyote vipewe ruzuku kwa masharti. Zitto Kabwe apendekeza vyama vyote vipewe ruzuku kwa masharti, huku Kihenzile akagua upanuzi wa bandari ya Pangani, Kipumbwi na Mkwaja. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Simba ya sajili kiungo mlinzi Senegal. Simba ya sajili kiungo mlinzi Senegal. Diarra mchezaji bora wa Yanga mwezi Desemba. Huyo ni Diarra akiwa mchezaji bora wa Yanga mwezi Desemba. Lakini Azam ya achana rasmi na Idris Mbombo. Azam ya achana rasmi na Idris Mbombo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nyakati na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika lengo la St Matthew lafunguliwa rasmi. Lakini mitume na manabii waandika historia mpya Manyara. Gazeti lako la Nyakati linasema hatari, njama za mpinga Kristo za penyezwa rasmi kanisani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nyakati, gazeti la dini. Lakini tukiachana gazeti la Nyakati ambalo kwa asubuhi ya leo tunalipata kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, na gazeti la Nyakati ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.